Visima vimechukua muda sana, na vimechukua muda kutokana na mvua kubwa ambazo zikinyesha.
Kero moja ilikuwa kubwa ni hii maji. Leo twashukuru alhamdulillah, maji twachota uwanjani kwetu.
Alhamdulillah.
Mimi nilikuwa na mamangu alikatika nguo hapo na ndoo ya maji.
Subhanallah. La ilaha.
Maji ilikuwa ni kero kubwa sana hiyo.
Yoyote tukufanyia jambo la kheri, yoyote tukufanyia jambo jema, basi mpe chochote. Jamaa sema hivi ni Mtume, umpe chochote. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu, ikiwa huna cha kumpa chochote, fad'u lahu, basi muombe dua.
Hatujui tuombe dua namna gani Al-Fatahi mpaka iwe kweli yalingana na mambo aliyotufanyia, isipokuwa sisi kubwa, isipokuwa twamwachia Mwenyezi Mungu amlipe yeye onavyo kuwa vya kulipa ye. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kila kitu.
Kwanza twatoa shukurani kwa mfadhili huyu alokuja hapa akatuona ziketu tulionayo. Mwenyezi Mungu ampe malipo mema yenye kheri.
Mimi namwombea dua mfadhili inshallah kwa baraka zake Allah na utukufu wake Allah, na juu ya udhaifu wetu tulionao binadamu, lakini namuomba Mwenyezi Mungu amjalie kwa jambo hili ambalo mimi siwezi kulifanya na wenzangu wengine hapa tupo wengi limetushinda. Mwenyezi Mungu amlipe pepo ya Firdaus.
Mimi nashindwa
Na hasa leo ukiwa na wingi wa furaha
nashindwa, sijui jambo gani niseme kuwa Mwenyezi Mungu ampe nini Firdaus, sijui ampe kiasi gani, lakini insha Allah katika jana atakayopata namwombea apate na yawe mmoja katika Firdaus.
na kuona bibi umefurahi kweli kweli.
Aka sana tizama nkongwe kama mie kuteremka bondeni si
Ni kweli, ni kweli.
lakini leo wateremka hapa wajachukua tu maji
Ukifungua tu yanatoka.
hapo
Inshallah Mwenyezi Mungu atutilie wepesi inshallah.
atutilie wepesi kama tutakalolifanya, na wewe unaikusudia kuwa naja tandani Tundaua kuja tengeza kisima, basi wazi wazi mambo mazuri tu.
Mambo ya alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kitu cha kwanza, wamesaidia kuondosha moja miongoni mwa sababu ambayo inapelekea udhalilishaji wa wanawake na watoto katika maeneo mbalimbali. Jana nilimuomba shekhe wangu hapa akanipeleke huko kwenye kisima kilichochimbwa. Tufahamu jamani, baada ya kuchimbwa kile kisima pale, lakini nimekutana na mwenyeji mwingine ananiambia kwamba maji yalikuwa yanapatikana huko chini. Jamani, bonde lile, miti ile, watoto wetu wari, ingekuwaje? Tuombe dua sitokezee. Sijui kama yapo, lakini mimi nimeshaandika na nimeshaona watoto wengi sana wananyanyasika, kisa wanakwenda mabondeni kutafuta maji. Kuwepo kwa huduma ya maji karibu, basi pia ndoa zimenusurika. Hebu fikiria, mama huyo ana mtoto anataka kukosha, ana vyombo anataka kukosha, ana nguo apike na mengine, halafu maji yawe hakuna. Jamani, kwema?
Pumzika, pumzika tena.
Hata nitakuwa sijatenda haki bibi yangu, ubebe maji mjukuni po.
Haya basi,
Bibi, thawabu zinatafutwa.
kweli twenzetu nyumbani basi.
Sisi kuja hapa, sisi ndio wahitaji pia, na sisi tunahitaji, kwa sababu sote tunahitaji radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pepo ya Mungu haipatikani bure bure.
Ndio kweli kweli, twenzetu.
Haya, bismillah. Kwa siku wewe na umri wako huu unaweza kuzifuata ngapi ndio za maji?
Nena chukua.
Mtazamaji Al Fatah, kwa kweli bibi anakaa mbali kidogo, japo kwa anasema sio mbali, lakini kwa umri wake anaweza kubeba ndoo 4 kwa siku. Haya, hodi hodi huko, hodi wenyewe. Haya, mashallah. Haya,
Mungu atusalimu salama, atupe baraka, atupe na maisha.
asante. Amina, amina, amina ya Rabbi.
Basi nyumba yangu ni hii.
Alhamdulillah. Na mimi siku hizi najua nikija Tundaua nafikia kwa bibi yangu hapa.
Bibi yangu Bi Zuhura Salim.
Mashallah. Na mimi mjukuu wako anaitwa Rashid Salim.
Wewe
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, hawa ndio wakazi wa Tundaua. Ni watu kwa kweli wenye kupenda watu, wastaarabu na wakarimu, na Tunamaliza ufunguzi wa kisima tukiwa na faraja, nikiwa na bibi yangu, tukiwa kwake, anazidi kila tukienda kutaka dua kwa muhisani na wafadhili wote ambao wameweza kuchimba visima katika eneo la Tundaua. Na sisi kwa niaba ya Al Fatah Charity tunakushukuru sana, na ukishirikiana na Al Fatah, wallahi thumma wallahi hupotezi, bali unaweka katika Banku Rahman kupitia Al Fatah kwa kuwapa watu kama hawa furaha ambao wamekosa furaha. Nikiripoti kutoka Tundaua, mimi ni Hudhud Al Fatah.
Ndio.
Asante bibi.